Bima Pub, urahisi wa maisha.
Shoprite.
Majina yangu naitwa Fred Simbaya kutoka Global TV, na leo niko mitaani kusanya maoni kutoka kwa vijana ambao wanafanya shughuli mbalimbali.
Jina naitwa Paul Reginald Miovela, ni mkurugenzi wa kampuni ya Envibright ambao tunajihusisha na masuala ya usafi na utunzaji wa mazingira kupitia programu yetu ya iTrees na shughuli nyingine. Kwenye kampuni yetu tunajihusisha na uondoshaji wa taka, uoteshaji wa miti ya matunda na kuipanda kwenye jamii, lakini pia tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa mbolea kwa kutumia takataka, na tunafanya usafi kwenye nyumba za watu, tunafanya masuala ya gardening na pamoja na shughuli zingine kama kuorganize kampeni za usafi. Ni siku ya vijana, lakini sioni sana kama inapewa kipaumbele kama zilivyo siku nyingine, kwa sababu nilifikiri siku kama ya leo ni platform nzuri ya vijana kukutana na kuweza kushare experience mbalimbali, changamoto. Nafikiri ipo haja wadau na serikali kuliona hili, hasa ukizingatia kwamba vijana ndio nguvu kazi ya taifa na ndio ambao tunaweza kufanya mabadiliko katika nchi yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kutupatia nafasi kama vijana kukutana na kuweza kushare vile vitu ambavyo tuko navyo, mawazo na vitu ambavyo tunaweza kuwa tumevibuni. Na vijana wengi wanafanya vitu vingi sana, wanabuni vitu mbalimbali, lakini wapo wengine ambao wamekaa tu. Lakini hii siku ingekuwa iko inakuwa organized vizuri, manake ingewaamsha hata wale ambao hawana mtizamo au hawajafikiri kufanya jambo lolote ambalo linaweza kuwa na mabadiliko kwenye jamii, wangeweza nao kufanya jambo lolote. Niseme kwamba upande wa mazingira kuna fursa nyingi sana. Mi kuna wakati mpaka fursa zingine nasema hii acha niachane nayo nisiifanye. Kuna fursa nyingi sana sana sana. Wanahitaji kuweza kufikiria, kuweza kutembea, kwa sababu wakati mwingine hatuzioni kazi kwa sababu hatuzitembelei, hatutembei. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba vijana inabidi tubadilishe mtizamo wa namna ambavyo tunaweza kufikiri kwamba tunategemea kwamba mtu fulani aje atuajiri au serikali au taasisi fulani. Hapana, tunatakiwa wenyewe sasa tuanze kufikiri namna gani tunaweza tukajiajiri na tukatengeneza ajira yetu ikawa ni sehemu ya kusolve matatizo yaliyoko kwenye jamii. Nafikiri labda kwa sasa hivi kwa serikali sasa hivi hii, nimeona kwenye awamu ya 5 na ya 6 wamekuwa wakiwaamini vijana, lakini kwa sehemu kubwa ukitaka kufuatilia vijana hatuaminiki. Hatuaminiki, labda kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea tusiaminike. Moja ni malezi ambayo tumelelewa. Unakuta sasa kijana hata vaa yake, ongea yake tayari imemfanya asiaminike kupewa fursa fulani na kuifanya. Na hata wale wachache ambao wameonyesha jitihada bado wanaonekana hawaaminiki kutokana na mazingira, malezi ambayo tumelelewa au namna hata vijana wenyewe tunavyojiweka, inapelekea tusiaminike. Lakini mimi naamini kwamba kama tutaweza kumwamini kijana na kumpa nafasi akafanya jambo na akajaribu, tunaweza kuibadilisha dunia au nchi yetu kuwa sehemu nzuri sana ya kuishi. Wekee mkazo. Unajua, unapoharibu mazingira wewe hautofautiani na mtu ambaye anahujumu uchumi wa nchi au dunia nzima, kwa sababu matatizo yote ambayo tunayaona sasa hivi, magonjwa, ukame na nini, yote yanatokana, chanzo chake ukikifuatilia ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo nafikiri watu hawa kama inawezekana, kama inatokea kuna watu wanaharibu mazingira kwa makusudi, wahukumiwe kwa sheria za kusema kwamba wanahujumu uchumi wa nchi na dunia nzima.
Kwa majina mimi naitwa Hassani Ngasapa, jina langu la kisanii naitwa Sharabeng, wengi wananifahamu. Naishi mtaa wa Nyumba Tatu, kata ya Ilala. Hapa ni ofisini kwangu, mimi ni kinyozi. Ndio.
Wanawaambiaje vijana ambao wanachagua kazi?
Nadhani hawajajua jinsi ya kuipambania future yao. Kama mtu aliyozaliwa na future kwamba anapambana afike sehemu fulani, atimize future yake inavyomtuma, yani inavyomsemesha kwenye kichwa chake, hawezi kuchagua kazi. Na leo limekuwa wimbi kubwa kwa sababu watu wanaona kama mimi nimesoma sasa sistahili kufanya kazi fulani.
Sasa je, kwa mfano wote si tumesoma, serikali haiwezi kuajiri watu wote, umeona? Lazima kuna watu wabaki huko kwa ajili ya kusaidia vitu vingine huku chini. Na ndio maana unakuta huyu ni mjenzi, sawa, huyu kinyozi, huyu anakaanga chips, huyu mama ntilie. Sio kwamba wote lazima tutaingia kule kwenye vile viti, hatuwezi kutosha wote kule. Kikubwa tu vijana wajitambue, ajue future yake inataka nini, apambane yeye binafsi kwanza. Mbona ukipambana binafsi watu wanakuja kwamba bwana, tunaona umepambana umefikia sehemu fulani, sasa hivi unaweza tukakusupport ukafika sehemu fulani.
Vijana, namna gani serikali inawashirikisha katika vyombo vya maamuzi?
Unajua kijana mpaka umchukue, sawa, mpaka umchukue aje kwenye mkutano labda wa mtaa au kiongozi anataka kusema jambo fulani kuhusiana na vijana. Vijana wako hivi, ili uweze kuwapata kuna muda lazima uanzishe hata bonanza, hata la mpira. Hao vijana unaweza ukawapata wengi, lakini kwa kawaida hivi mikutano ya kawaida wanaweza wasihudhurie kabisa. Ukiwaambia jamani, mbona kwenye mikutano mji, watakwambia kabisa tuna mambo mengi, maisha ni magumu. Ni kweli, ungekuja kwenye mkutano ukasikia kinachozungumzwa, pengine kuanzia pale hatua yako ya maisha itaanzia pale kuwa nzuri. Lakini wito unakuwa ni mdogo vijana, kwa sababu tayari wamesha, yani wao vichwa vyao vimekuwa tofauti, yani wanaamini vitu ambavyo mwisho wa siku sio ambavyo havipo kwenye future yao. Sasa iko hivyo, na mimi mwenyewe ni kijana, kikubwa tu aache kulalamika. Unajua kwa nini vijana wengi tunalalamika? Tunaamini watu waliopo nyuma yetu wanahitaji kuwa kutusaidia sisi. Yaani tunachokiamini, kaka ni wajibu wake kunisaidia mimi nifike sehemu fulani, serikali ni wajibu wake kunisaidia mimi nifike sehemu fulani. Lakini tukitaka tu kuangalia, zamani mzazi alikuwa akikupeleka shule kusoma, alikuwa anategemea ukirudi uanze kumsaidia yeye. Saizi kijana akimaliza chuo yaani mzazi anamsaidia yeye, sio kijana anamsaidia yeye. Hivi vya kufanya mtaani viko vingi, lakini vijana hawataki. Wanataka kukaa kwa sababu mimi nimesoma. Tuliosoma ni wengi. Wewe unafikiri mimi nikiwa nanyoa hapa kwamba sijasoma? Nimesoma, lakini niliangalia future yangu inavyonipeleka. Muda unazidi kwenda. Nitasubiri ajira mpaka lini? Aya, unakuja kuajiriwa na miaka 35 40. Kazini unakaa miaka mingapi kwa serikalini? Si miaka michache umestaafu. Kumbe kwa kulianzia huku chini, ajira ikakukuta mbeleni ukaunganisha. Mimi ni hayo tu kwa wito wangu.
Anaitwa Samira Muhammad, ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyumba Tatu. Nashukuru sana kwa mradi wa upandaji wa miti katika mtaa wangu uliotokana na vijana wa MV Bright. Nawashukuru sana vijana, wamejitolea kwa uzuri, wamejitoa, wametupandia miti mbalimbali ya matunda na mpaka saa hizi tunasubiri miti ikae vizuri ili uweze kupata matunda, na kama kuna vijana wengine tunatoa wito wajitokeze kwa ajili ya upandaji wa miti ili waje wanufaike watoto wao wa baadaye. Kama vijana hawakubali sana kujiunga kwenye makundi kwa ajili ya kufanya malengo, wamekaa tu. Kwa hiyo kama tuna uwezo wa kuwahamasisha vijana, tujitahidi kuhamasisha vijana ili wajiunge kwenye makundi mbalimbali ili waweze kufanya vitu mbalimbali vya kuongeza kuifanya jamii iweze kuendelea. Tunawashirikisha. Kwa sababu hata kuna mikutano ya mitaa vijana lazima waitwe waende kwenye mikutano ya mitaa, lakini kujitoa kwao ndio changamoto.
Unawaambiaje hao vijana ambao wapiganii ndoto zao?
Kwa kifupi, yani wangestiki kwenye yale mambo ambayo wamejipangia. Hata kama mtu unataka kufanya jambo, kama unakosa cha kufanya, tafuta sehemu hata ujiegeshe upate chochote ili uweze kujiinua, au kutafuta wadau waweze kuinua. Kama mwenzetu huyu mimi namfahamu miaka mingi, kwa sababu tulikuwa tumeanza naye toka mwanzo, kwa alipotoka na mpaka na hapa alipofika, yani ni hatua kubwa sana. Alianza kutoka chini mpaka juu, sasa hivi anapanda miti karibia Iringa nzima, anataka kuimaliza Iringa nzima. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kwa sisi, amekuwa kama jicho, yani tunamtazama yeye. Jana kwenye ushirikishaji wa maamuzi tunashirikishwa mara chache. Maana yani ingekuwa wangetuangalia sana vijana kwenye haya masuala. Yani sisi ndio tunaweza kusababisha haya maendeleo. Kwa maana yake mambo yakitokea ya ushirikishaji, tushirikishe kwanza sisi na sisi ndio tueneze kwa wenzetu, kwa sababu vijana ni wengi, mambo hayakuti.
Nawashauri vijana tufanye kazi. Vijana ndio nguzo ya taifa. Vijana tunatakiwa tufanye kazi, bila hivyo hatuwezi kutoboa.
Vijana wajishughulishe, wapate miradi serikalini, Wajishughulishe. Kama hakuna serikalini, warudi vijijini wakafanye kazi ya kulima, sio kukaa kuanza kucheza solo ama kujitumbukiza kwenye mambo ya ulevi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.